Siku zote wanasema ukimya ni jibu zuri sana kwa mtu ambaye anapenda kuzungumza, lakini pia kwa mtu ambaye unafahamu fika ana uwezo mkubwa wa kuzungumza maneno mengi kwa wakati mmoja. Lakini pia mtu ambaye amezoea kukaa kimya anapokuja kukujibu, kama una busara lazima utanyamaza usikilize, lakini pia utaangalia mazingira ni kwa nini ameamua kukujibu. Hiki ndicho kilichompata Mwijaku, mtu ambaye mdomo wake ndiyo mali yake, mdomo wake ndiyo mtaji wake, mdomo wake humruhusu kuzungumza jambo lolote ambalo linaweza likamjia kwa wakati husika. Sasa kupitia videos ambazo alizisambaza katika mtandao wake wa Instagram akimuonyesha baba yake mzazi Ommy Dimpoz, na baada ya Ommy Dimpoz kumjibu katika video ambayo nimekuwekea hapo awali, nadhani nimekuwekea kwa urefu kabisa mjini Instagram kupitia Hatua TV, nilikuwekea kiufupi, lakini baadaye nikakwambia nitakuwekea yote YouTube channel ya Hatua TV na nilishakuwekea. So kama bado hujaiona ya Ommy Dimpoz, nenda kupitia ukurasa wetu wa Instagram, nimekuelekeza, lakini pia hapa hapa Hatua TV pia nimekuwekea kwa urefu kabisa. Ommy Dimpoz kazungumza maneno mengi sana ambayo kiuhalisia ameumiza moyo na ameongea kwa kirefu kabisa namna ambavyo mazingira yake yeye na baba yake alivyokuwa, maisha aliyokulia na mama yake, ugumu na changamoto alizozipitia, na kibaya zaidi alisisitiza kwamba Mwijaku anafahamu fika changamoto ambayo Ommy Dimpoz amekuwa akiipitia kati yake yeye na baba yake mzazi. Hivyo mpaka kuzungumza na kulifalia jambo hilo kuwa kubwa na kulivalia njuga ikiwa ni sehemu ya promo ya jukwaa la Fiesta, basi Ommy Dimpoz amechukulia kama ni kumharibia brand hivi na kumshushia hadhi yake, kwa sababu ni kitu ambacho hakikustahili kupewa promo kiasi hicho. Sasa Mwijaku bwana, pamoja na ukichaa wake wote, pamoja na uchizi wake wote, ubinadamu bwana lazima uhusike. Sasa na yeye amerudi nyuma na kumpigia goti Ommy Dimpoz ambalo hata hajalijibu kijana wa watu. Ameandika ujumbe mrefu sana na waraka wa maana kwa kuomba radhi kwa Ommy Dimpoz, na mimi bila hiana, kwa kuwa nilishakuletea habari ya kwanza ya Ommy Dimpoz nikasema si vibaya nikakusogezea pia msamaha ambao Mwijaku ameamua kuandika. Of course kampigia goti hapa Ommy Dimpoz na kadhihirisha kwamba alikosea na amekiri wazi kabisa makosa yake. Lakini jambo la msingi na ambalo tunatakiwa kujiuliza ni je, msamaha huu unatoka moyoni au ndo ile funika kombe mwanaharamu apite? Nadhani yote tutajua hapa hapa kupitia Hatua TV. Usisahau kusubscribe, lakini pia kuambatana sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye hii video huku Instagram ukitufuata kwa jina la Hatua TV. Mwijaku ameandika hivi, na nukuu, hashtag tusameheane. Kabla maharagwe hayajapikwa huchambuliwa kwanza, ambapo yale maharage yaliyo mabovu hutupiliwa mbali ili yale mazuri yaweze kupikwa. Hata hivyo, mvua inapokuja, yale maharage mabovu yaliyotupwa ardhini hugeuka kuwa mbegu, humea, ikakua na kuchanua kuwa maharage mazuri tena. Na yule aliyeyajaji kuwa ni mabaya na kuyatupa, huenda yatakapokomaa akavuna na kuyala kwa afya. Kupitia Ommy Dimpoz nimejifunza, na maisha ndivyo yalivyo. Unaweza ukatengwa, ukasemwa, ukadhalauliwa na kuumizwa vibaya na wale uliowaamini. Lakini je, ni nani ajuae njia za Mwenyezi Mungu? Hao hao waliokuumiza, itatokea siku watakutazama wakitegemea la heri kutoka kwako. Huenda wakakupigia magoti kabisa, wakihitaji walau neno lako moja tu wapone. Usijipe laana, usihuzunike, wala usilie pale dunia inapokuegemea. Ni suala la muda tu kupata mvua yako ya baraka. Mazungumzo yangu na mzee Nyembo hayakuwa na lengo la kuathiri image yako hata mara moja. Najua story vizuri sana. Nia yangu ni kumpa faraja mzee tu basi. Kupitia video yako nikwambie tu, your germination moment is just around the corner. Pray, believe and receive. God bless you all. Akimaanisha kwamba kupitia video yako nikwambie tu kweli kwamba muda wako wa kuota unakaribia. Endelea kuomba, amini na pokea. Mungu akubariki. Lakini pia akamalizia akasema, love you my brother, let us forgive each other, Inna lillahi wa swabirin, love you bro, akimaanisha kwamba anampenda Ommy Dimpoz na anaomba tusameheane, naomba tusameheane. Na hapo kamalizia lugha ambayo kiuhalisia sipendi ni fasiri, nikaharibu maana halisi. Lakini kubwa juu ya yote ni juu ya msamaha ambao Mwijaku ameuomba kwa Ommy Dimpoz. Nadhani kama wewe hujabahatika kumfuatilia Mwijaku katika kipindi cha hivi karibuni, unaweza ukawa unajiuliza ni msamaha wa aina gani? Kwa nini ameamua kuandika ujumbe mrefu huo kumwomba radhi Ommy Dimpoz? Ilikuwaje? Tangu amefika Swax alizungumza kwamba amekutana na mzee Nyembo. Yes, amekutana na mzee Nyembo ambaye huyu ni baba mzazi wa Ommy Dimpoz. Alizungumza maneno mengi sana na aliahidi, lakini pia alimuuliza anajisikiaje kumuona Ommy Dimpoz siku hizi. Amekuwa na nafasi kubwa, amekuwa na jina kubwa, amekuwa msanii mkubwa ambaye kiuhalisia si Tanzania peke yake, ni Afrika Mashariki, Afrika na dunia kwa ujumla inamtazama. Alijivunia uwepo wake, lakini pia alimsihi na kumsisitiza kwamba awapende na kuwajali watu wengine wenye uhitaji, aendelee kutenda mema na ushauri mwingi mwingi. Na bora ingekuwa video moja, kulikuwa na video tofauti tofauti. Ya kwanza ilimuonyesha Mwijaku akigaragara chini kabisa, akigaragara chini na kuzungumza kwamba amekutana na mzee wake Ommy Dimpoz. Maneno kadha wa kadha yalizungumzwa, lakini Ommy Dimpoz alikaa kimya. Bado watu hawakuishia hapo. Kuna watu ambao walimtafuta Ommy Dimpoz na kuzungumza naye kupitia interviews tofauti tofauti. Alimkana yule mzee na kusema anajua Mwijaku alikomtoa, nadhani ndiye ambaye anaweza akawa na maelezo mazuri zaidi. Nadhani baada ya hapo, katika siku yake ya kuadhimisha siku ya kuzaliwa, Ommy Dimpoz akaamua asherehekee ama akumbukie siku yake ya kuzaliwa kwa njia tofauti kidogo. Na njia aliyoitumia Ommy Dimpoz ni kuweka video ndefu kabisa ya dakika zaidi ya 8, na katika video hiyo aliambatanisha na ujumbe unaosomeka kwamba anaumia kutokana na kile ambacho kinaendelea, baadhi ya mashabiki la baadhi ya watu wa media, hususan Clouds Media, kutumia picha yake, kutumia jina lake, hasa kwa mzee wake ambaye alimkana tangu zamani, hakutaka ukaribu naye, na yeye anasema akilini mwake alishaweka picha kwamba ni mtoto wa nje ya ndoa, hivyo ni mtoto haramu. Hivyo ni kitu ambacho kinagonga katika kichwa chake. Hakuwahi kujihesabia haki kwa mzee wake mpaka umauti wa mama yake mzazi unapomfika. Bado mzee wake hakuwa karibu na yeye, hakuhudhuria mazishi ya mamake, wala hakuonekana sehemu yoyote, na hakuwahi kushuhudia kuonana naye kabisa. Hivyo kipindi hiki akihitaji ukaribu na yeye, Ommy Dimpoz amesema ni ngumu na si rahisi kuwezekana, kwa sababu hakuonekana kuwa na maana tangu zamani. Huo maana yatatoka wapi kwa sasa? Thamani yake itatoka wapi kwa sasa? Na alimaliza kabisa kwa kusema kama kweli anakosea kwa kuto kuwa karibu na mzee wake, basi baya lolote na laana yoyote impate, radha yoyote impate, lakini kama anaishi maisha yake yale yale ambayo amekuwa akiyaishi kipindi chote, basi Mwenyezi Mungu na atukuzwe. Alimaliza hivyo Ommy Dimpoz. Lakini je, wewe ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, una kipi kuzungumza kwa Mwijaku? Je, alifanya sahihi? Na hatutaki kufahamu ni sahihi ama si sahihi, lakini una kipi cha kumwambia baada ya kutumia busara ya kumwomba msamaha Ommy Dimpoz, baada ya kutambua kwamba Ommy Dimpoz hakufurahishwa na amekereka na kauli ile? Ungana nami sambamba kwa kuacha comment yako, usahau kusubscribe na kutana on notification, maana Hatua TV with you everywhere.